Bana, live and direct kutokea hapa Kijitonyama, manispaa ya Kinondoni, ambapo tupo katika ofisi ya Malkia Karen, mmoja kati ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri sana, lakini pia tunafahamu ni mtoto wa the late Gardner G Habash, mtangazaji ama aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM. Hii ndo ofisi yake na Lokoma TV team tumepata taarifa kwamba imevunjwa. Sasa tumeona tufike hapa eneo la tukio na uharibifu ni mkubwa kama hivi ambavyo unaona, lakini pia tumekutana na moja kati ya wahudumu hapa kwa Malkia Karen, atatueleza ama kutupitisha kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho ya kile ambacho kimetokea. Brother, vipi hali?
Fresh.
Bwana, poleni sana.
Anashusha poa.
Hii imetokea saa ngapi uharibifu?
Hii imetokea mida ya saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi.
Yeah.
Na ilikuwaje? Labda unaweza ukamweleza Mtanzania ambaye anakutazama.
Hii tukio imetokea mida ya asubuhi, si tukiwa kwenye majukumu yetu ya kuandaa biashara. Tunaona ghafla wanakuja hawa watu wanatuambia kwamba tokeni na mtoe vitu vyenu vyote, kwamba wanavunja.
Na pengine labda mlipewa taarifa labda ya kujiandaa pengine siku mbili kabla ama siku moja.
Washawahi kuja siku moja asubuhi wakaacha paka karatasi yao pale kwamba ni notes ya siku 14.
Na hizo siku 14 vipi zilikuwa zimeshafika?
Siku 14 kiukweli nitakuwa sina kumbukumbu vizuri karatasi pale kuisoma.
Tatizo ni nini haswa? Labda ni eneo ambalo lipo karibu na barabara ama ni, na kama ni hivyo tunaona maeneo mengine hayajavunjwa.
Ndio, siwezi kusema kama ni eneo lipo karibu na barabara, maeneo yako mengi. Kuna kama pale unaona kaosh. Yes. Ukiangalia renki ya kujenga banda, tajiri yangu Malkia kama yule kafata kama yule. Na ninapomsikia bosi wangu anasema kafata kivigezo vyote, sheria zote kazifuata.
Kwa unahisi labda tatizo ni nini yani? Kwa sababu gani kumevunjwa?
Mimi nahisi tatizo labda binadamu sisi tena.
Yani sababu binafsi.
Hatuwezi, yani sababu tu binafsi, yes. Ndio.
Walianzia wapi kuvunja wakati wanakuja kwa kumbukumbu zako?
Walianzia kuvunja hapa. Wale wengine walikuwa hapa, walikuwa wengi wanaovunja na nyundo, wengine walikuwa eneo lile, wengine walikuwa hapo wameanza kuvunja, wakaja hapa wakavunja mpaka wakafika banda dogo ambao sisi tunatengenezea biashara.
Na waliwaambiaje? Yani waliwaambia like vitu vyenu haraka haraka tunataka tuvunje, au walikuja
Kauli yao hiyo hiyo. Walituambia tokeni wote kabla tujavunja kila kitu na makabati. Na
na bosi uko wapi yeye na taarifa hizi anazo?
muda huu hapa tajiri yangu alikuwa hajafika, mimi nikampigia simu. Nikamwekeza kila kitu, watu wamefika. Akanambia basi kama wanavunja waache wavunje, mimi niko njiani nakuja.
Alifika mapema, walikuta wameshamaliza kuvunja.
Bahati nzuri, bahati mbaya, tajiri anafika, wao hakuwakuta, walikuwa wameshapanda, walikuja na costa, wakapanda costa yao wakaondoka.
Na wamejitambulisha kama watu gani?
Wao toka siku ya kwanza walivyokuja kwamba nasikia ni watu wa manispaa. Ni askari wale wanavaa uniform ya blue na shati za blue.
Kwa haraka haraka unaweza ukaona kama hasara kiasi gani ambayo imepatikana hapa.
Kiukweli naona kama wamempa bosi wangu Malkia hasara, kwa sababu mpaka kutengeneza kitu kama hichi hapa ni hela imetumika. Yes, na naamini kwa muda ambao tumefanya kazi zote tarehe 13 mpaka muda huu sidhani kama asharudisha gharama zake.
Okay.
Yes.
Ameharibu kweli kweli. Na labda mtazamaji wa Lokoma TV tumpitishe mtu ambaye anatazama sasa hivi tukiwa na brother huyo hapa, tumpitishe baadhi ya maeneo ambayo yamevunjika kama hivi ambavyo unaona. Lakini pia twende kwenye banda dogo kule tukapate kuona na bro, samani hapa kunaonekana kuna alama na hii inaonekana iliwekwa muda kidogo. Iliwekwa nafikiri ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 8 2024. Hii ni alert kwamba pengine mko barabarani, ni boss labda mngemshauri alitakuwa labda ahamishe ofisi na vitu kama hivyo, lakini nyinyi mnaendelea kukaa.
Yes, na nakumbuka kama hii tarehe ndo siku aliyokuja.
Ndio siku aliyokuja.
Walioandika hapa bomoa, wakachora hapa na spray. Yes.
Okay. Yeah, hii tarehe ndo
Hii tarehe ndio siku ambayo waliokuja hapa. Ambao siku nakumbuka siku aliyokuja nilimpigia simu bosi wangu, naye alikuwa njiani. Baada ya muda mfupi akafika akakutana nao.
tofauti na kubomolewa kwa hizi mbao na nini, hakuna madhara yote mtu amepata, lakini
Hapana, sisi tuliwahi kutoka. Walikuwa wanadai kama tungekaa sisi ndani basi wangevunja na sisi tuko ndani.
walikujaje yani kwa jinsi walivyokuja? Unaona watu walikuja kishari au walikuja pole pole?
Walipokuja walikuja kwa mimi nikiwaangalia walikuja kishari, kwa sababu walikuja na mabunduki kama sisi majambazi.
Bunduki. Hatari sana.
Walikuja.
Tupitishe basi kwenye kibanda kidogo huko ili tuone Kitu ambacho kimeendelea kutokea na hasara ambazo zimeendelea kujiri katika ofisi ya Malkia Karen. Ili ni nini? Ili ni tangazo eh?
Hii ndo notice yao walikuja tarehe hiyo naiona pale wameandika bomoa.
Okay, mtazamaji wa Lokoma TV, kama ambavyo unaona hii ndo notice kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi ya Rais. Na notice iliwekwa hapo, lakini leo hii wamekuja wakafanya yao kama hivyo ambavyo brother anatueleza hapo. Atupitishe pia katika huku hawajagusa kabisa huku eh?
Na hili banda wakugusa, waligusa banda hili hapa.
Ah, okay, walikuwa wanaangalia vitu vyepesi au?
Wakavunja hapo. Wao walikuja wanadai kwamba wanataka wavunje lote. Sasa nashangaa wakavunja nusu kisha wakaondoka.
Ah, okay. Alright, huku pia hasara kibao imepatikana.
Ndio. Hasara imepatikana ndo kama hivyo unaona wamevunja.
Tofauti na kuvunja, hawajachukua kitu kingine labda cha ofisi.
Hawajachukua, nisema hawajachukua kitu chochote.
Kwa sababu mmeshaangalia vitu vyenu vyote viko vizuri.
Angalia labda balbu moja tu kuna mtu alitoa kule, sijui aliondoka nao sio kuondoka nao, najua
Ambao ni moja kati ya hao waliokuja kuvunja.
hao hao.
Na hapa shughuli vipi? Shughuli bado zinaendelea ama zitasimama sasa?
Hapa shughuli zinakuwa, mimi nikiangalia siwezi kusema shughuli zitaendelea ama sasa, lakini mimi naona shughuli inaweza kaendelea kwa sababu nikifuata mlolongo wa bosi wangu kwamba hamna shida yoyote. Tunawakaribisha watu waje.
Watu waje, maana kuna watu wanaweza wakaona kumevunjwa wakasema kwa Malkia bana hakuna tena mishikaki.
Na yes, Malkia bado ipo na itaendelea kuwepo na mishikaki ipo.
Okay. Mishikaki ipo, na mtazamaji wa Lokoma TV unaweza ukaangalia watu wanaendelea kuandaa huko mishikaki na mishikaki ipo kama kawaida. Hivi hapa mishikaki waga shilingi ngapi?
Hapa mishikaki mmoja shilingi 2000. Kuna mishikaki ya nundu, mishikaki ya fillet, huwa kuna mishikaki ya samaki. Baada ya muda mfupi wao wateja wanaomjua Malkia huwa kuna juisi. Malkia juisi ipo, juisi ya mua fresh. Yes.
Noma. Kwa hiyo wale wateja wa Malkia Karen, kama ambavyo umemsikia brother amezungumza kwamba mishikaki bado ipo na watu waendelee kuja, tuna huduma bado inapatikana licha ya kwamba hasara zote hizo zimetokea. Tupitishe huku pia tuweze kuona bidhaa ambazo zinapatikana hapa. Naam, na wateja bado wapo, wateja wanaonekana bado wapo kweli. Naam.
Biashara ndo kama hivi unaona kuna ndizi choma, kuna mishikaki ya nundu pale. Yes, mishikaki ya samaki huwa ipo lakini leo mzigo sijapata. Unaona paka meza yetu waligonga wa binadamu kataka kuvunja. Umeona?
Unaweza kaonyesha hapo meza ilivyogongwa na
Yes. Paka mbele huko walivua wamegonga.
Okay.
Banda lenyewe walitaka kulingoa na lenyewe walivunje. Yes.
Poleni sana.
Sawa, tushapoa.
Dada, mambo vipi?
Poa kaka, za kwako?
Shwari.
Shwari mzima.
Bana fresh, poleni sana bana na majanga.
Asante kaka, rusha poa.
Ilikuwaje? Unaweza ukamuelezea kidogo mtu ambaye anatazama?
Yaani ilikuwa hivi asubuhi mida kama saa 4 kasoro alikuja tu baba mmoja hivi akasema, "Nyinyi mnafanya nini?" Mimi nilikuwa nanawa mikono hapo. "Dada unafanya nini hapo? Unanawa mikono unafanya nini?" Mara kuna wengine nao wakashuka kwenye gari wakaja. "Jamani, toeni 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 vitu vyenu, toeni vitu vyenu, toeni nje." Kuna vijana walikuwa kwenye gari. "Jamani nyinyi shukeni shukeni, simewapa kazi bomoeni." Ndio hivyo ndo kaanza kubomoa bomoa bomoa bomoa. Mwisho wa siku akaondoka, akapanda kwenye gari akaondoka.
Lakini naam, kunaonekana kuna notice ambayo mlipewa, pengine hamkufanya maandalizi ya kuhama.
Hapana, tulipoa walikuja hiyo siku ya kwanza wakatupa notice, ndo kama ile mnaiona pale ya siku 14. Notice hiyo inaisha tarehe 29 mwezi wa 8 ambao mwezi ushapita.
Ndio.
Lakini notice hizo walizozitoa bosi akafuatilia kwamba kuna 1 2 3, akafuatilia, basi mambo mengine akaendelea, tukamwambia tuendelee kufanya na biashara. Kwa hiyo ndo kama mnavyoona tunaendelea kufanya biashara, ndo leo amekuja kubomoa.
Yeah.
Lakini kuna taratibu. Kuna haiwezekani tu mtu ajenge mpaka ifikie hapa bila chimbuko au bila chanzo, bila sababu. Yes. Kwa hiyo ipo hivyo.
Unahisi kuna sababu binafsi ambazo zimesababisha?
Yaani hapo kuna kitu, kuna vitu wanapishana labda serikali, lakini hapa ni eneo la serikali, ili naye amefuatilia serikali, vitu vyote anavyo, kila kitu anacho. Kwa hiyo sijajua shida ni nini.
Poleni sana.
Lakini tunaomba jamani mtusaidie, tunaomba mtusaidie kwa kweli kwa hilo. Tupambane, naona kama hivi tunajitafutia eh? Tunapambana kama hivi kujitafutia 200 300 hivyo maisha yanasonga.
Na ni ajira hii.
Ni ajira kakaangu. Tunapokaa nyumbani inakuwa sio vizuri kwa sababu mimi ni labda yaani sio hata nikuelezeje.
Pole sana.
Asante kakaangu, asante sana.
Okay, na huyu hapa brother atajaribu kueleza machungu yake ya vile ambavyo unajisikia baada ya tukio hili ambalo sio zuri kiukweli, kwa sababu hao ni vijana wanapambana, wanatafuta maisha, lakini pia wamekuja kuvunjiwa eneo lao. Brother vipi?
Bwana safi kaka.
Bwana pole sana na kazi bro.
Bwana tushapoa ndugu yangu.
Jina nani?
Swaleh Hassan.
Nini kimetokea unaweza kumueleza mtu ambaye anatazama Lokoma TV sasa hivi?
Kilichotokea bwana, sisi tupo ndani ya kibanda chetu hiki hapo cha kuandaa nyama zetu. Tutasikia wewe wenyewe bado mpo, vunjani mtoke hapo. Umeona bwana, tutashangaa kina nani tena, tutoka nje, tukuta gari zimeshuka pale, tunashika vijana nyundo nyundo zao.
Wanasema vunja vunja mtoke hapa. Wengine wana tent ili wanasukumiza watakulingoa.
Ndio. Okay.
Umeona bwana?
Yeah.
Kama hivyo ndugu yangu.
Mlijaribu labda kuwazuia ama kuongea nao mweleze labda subiri bosi aje na nini?
Wale mabwana mimi niliwaambia huo unafanya sio utaratibu. Sisi ni wafanyakazi. Msubiri mkurugenzi aje muyajenge. Anasemaje? Asiyekubali kutoka beba tuondoke naye. Sisi tunaelewana? Waisha kwa session kama vipi? Kabisa tuangalie tunafanyaje? Maana anakuja kuvunja kabisa huku. Amba sisi tunaandaa nyama. Wapo wawili, moja huku moja kule. Na bisi nyama tuache nyama ujue kwa sababu manyundo sio kwa mengi. Tukaacha nyama ndani sisi tukatoka nje. Na video hapa mfukoni mimi ninazo. Nyama zipo kama mabao mabao tumekimbia.
Pengine kuna hasara yoyote ambayo imepatikana baada ya mchongo huu?
Hasara ipo. Kwanza hasara ya kwanza kutupotezea muda. Hiyo ndo hasara ya kwanza. Sisi hapa tunakuwa na muda wetu maalum. Sasa mtupotezea muda wa kuandaa hizi nyama. Sasa leo hizi zisipoisha hizi, sio sisi losi. Si mshua anatulipaje? Maana sasa usharutia damage sisi. Hasara ya pili kama unavyoona hivi miundombinu yote umevunja vunja kule ovyo ovyo. Mpaka umeme ukazingua, umeme upo wake hapa. Nyama zipo katika friji zinaharibika. Hiyo ndo hasara ya pili ndugu yangu. Yeah.
Na wateja mnawaambiaje sasa? Pengine watu wanaona kwenye vyombo vya habari kama hivi Malkia Karen amevunjiwa, wateja wenu hawatofika na nini, unawaambiaje wateja?
Acha kusema tu ndugu zangu njooni. Haya mambo yana mwisho wake na sisi tupo. Tutasota mama yatakwisha. Sisi tupo. Njooni sana wanangu, mshaki ipo.
Na pamoja na kuvunjiwa lakini bado mmekomaa, bado mpo.
Hatuwezi kuondoka sisi tushatia hela hapa, tunaondokaje? Wewe mbona unanitoaje mimi nishatia hela yangu hapa, naondokaje? Sisi tuna familia nyumbani tunategemea hapa. Unaenda wapi sisi? Nikakabe.
Poleni sana brother.
Basi ushapoa kaka.
In live and direct kutoka hapa Kijitonyama ambapo ipo ofisi ya Malkia Karen, na kama ambavyo tumekupitisha sehemu moja mpaka nyingine kuona tukio ambalo limetokea hapa, na wafanyakazi hapa wamejaribu kulalamika pia kwa namna moja ama nyingine kwa serikali kuona kwamba hii ni moja kati ya sehemu zao ambazo wanazitegemea kuendeshea maisha yao. Hivyo serikali waangalie na uharibifu ambao umetokea hapa. Tamtafuta mwenyewe Malkia Karen atuambie ni vitu gani ambavyo vimeharibika hapa na pengine atatupa cost kamili ya kile ambacho kimetokea. Hii hapa ni Lokoma TV, usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Nyuma ya kamera inaitwa Director Benny, mimi naitwa Wiz Snad Junior.